Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto. Hamisa yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kushare moja ya picha safi sana akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti. Picha hii imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na ujumbe ambao ameuandika Hamisa, location hapa ikisoma Lagos, Nigeria. Ana siku nyingi sana yupo huko Hamisa Mobeto, nadhani ni kama takribani wiki ya pili hii au ya tatu yuko huko Lagos. Lakini siku ya jana, siku za hivi karibuni, kumekuwa na rumors ambazo zinazungumziwa kuhusiana na mpenzi wake kwamba wameachana, hawaelewani, hawana maelewano na mambo mengi sana yamezungumzwa. Lakini Hamisa Mobeto yeye baada ya kuposti picha hii amekuja kuandika moja ya caption fupi tu akiwajibu wote ambao wanadai ya kwamba wawili hawa hawaelewani. Hamisa yeye mwana Mobeto alikuja akasema kwamba usipende kuzungumza kitu ambacho hukielewi. Usipende kuzungumza kitu ambacho hukielewi, kisha akaweka emoji za kucheka. Yani usipende kuzungumza kitu ambacho hukielewi, ujumbe ambao Hamisa mwana Mobeto amekuja kutujibu wale wote ambao tunazungumza ya kwamba yeye na mpenzi wake, yeye na kichunda chake wameachana na hawaelewani kabisa. Ni swala la muda tu, kila mtu anashika 50 zake. Hamisa ashike 50 zake na Kevin Sowax ashike 50 zake. Lakini Hamisa amekuja na jibu akisema kwamba tusipende kuzungumza kitu ambacho hatukielewi, tusipende kuzungumza mambo ambayo hayatuhusu, yani hatuyaelewi, jambo ambalo limepelekea mashabiki zake kuja kuandika maoni mengi sana kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba mwiteni Mama Dangote jamani, aje amuone Mama Dylan wetu, akaweka emoji za kucheka. Mwiteni Mama Dangote jamani, aje amuone Mama Dylan. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chukua hao wote unaowaona Master Tanzania, Kenya, Uganda, ndio utampata Hamisa mmoja. Amewaacha mbali sana. Lakini huyu hapa akaja akasema wangapi mnampenda Hamisa Mobeto? Gonga like hapa, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuwa na Rihanna ni mzuri tu, lakini haya ndo maisha yanayotakiwa kuishi sasa. Haya ndo maisha ambayo anayaishi Hamisa Mobeto ni maisha ambayo yanatakiwa kuyaishi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hapa Bongo tunawaunganisha Paula, Faima na Nai na Rushaina, ndo tunampata Hamisa mmoja. Peace kali ya dunia. Unaambiwa hapa Bongo unganisha Paula, Faima, Nai, Rushaina ndo nampata Hamisa mmoja. Oh, Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona huja riposti jamani shemeji, lakini Misa Shining. Lakini kikao cha leo hatutaki mlale jamani, tuna kikao na nyie ambao mnasema kaachika. Kwenye kikao cha leo wadau ambao wanadai ya kwamba Hamisa kaachika hawatakiwi kulala, hawatakiwi kulala. Nafikiria kesho au kesho kutwa Hamisa Mobeto atakuwa ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa, atakuwa ametimiza miaka kadhaa. Mwezi huu lazima asherehekee birthday, na nafikiria ni kesho au kesho kutwa, haiwezi kupita wiki hii. Lakini huyu hapa Kalima Story akasema kwamba umezungumza fakti sana, tukomeshe mama, akaweka emoji za makopa kopa. Umezungumza fakti sana, tukomeshe mama, Kalima Story huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, bendera ya Tanzania inapepea vizuri madam, hello. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba oye Wanyamwezi, hebu rudini huku kuna kikao. Jamani, mliokuwa mnamsema Hamisa jana, njooni mnaitwa huku na Hamisa Mobeto. Mliokuwa mnazungumza kuhusiana na mambo ya Hamisa, ukimya wa Hamisa na mpenzi wake, Hamisa sijui kafanya hiki, Hamisa amekuwa hivi, Hamisa amekuwa hatulii kwenye mahusiano yake. Sasa majibu yote yapo kwa Hamisa Mobetto. Anatuambia kwamba tusipende kuzungumza mambo ambayo hatuyafahamu, tusipende kuzungumza kitu ambacho hatukielewi.